Amen.
Amen.
It's time to bless the Lord. Amen.
Ni wakati wa kumbariki Bwana. Amina.
It's time to worship the Lord with our offerings and our tithes.
Ni wakati wa kumwabudu Bwana na sadaka zetu na zaka zetu.
Amen. How many want the blessings of the Lord upon your life
Wangapi wametaka baraka za Bwana maishani mwao na kibali chake?
and His favor? I'm going to share a story about a man. You might know, do they have it on the screen here?
Nitashiriki hadithi kuhusu mtu fulani.
William Colgate. How
Sijui kama mnamjua huyo William Colgate.
many ever heard of Colgate toothpaste?
Je, mshaisikia dawa ya meno Colgate?
It is over in 200 countries.
Iko katika nchi zaidi ya 200.
This man, when he started, he is from England.
Huyu jamaa alipoanza, yeye anatoka Uingereza.
And he started with just a bar, with the product of soap,
Na alianza tu na chupa ya sabuni.
body soap.
Sabuni ya kuoga mwili.
And he would start growing
Na alianza kuitengeza na akaanza kukua na kukua,
and growing. And he came over to America.
na akaja sasa Marekani.
And he started with the toothpaste.
Na akaanza kwa dawa ya meno.
Now, how many of you have Colgate?
Ni wangapi wenu mnatumia Colgate?
Good.
Sawa sawa.
We're going to have good breath tonight. Amen.
Amen.
Amen. But this guy, when his company grew, it was growing all over.
Unaona huyu jamaa wakati kampuni yake ilianza kukua na kukua,
And he got that toothpaste in every store.
na akapata kuwekeza hiyo dawa yake katika kila duka,
And it was growing.
na ilikuwa inakuwa.
And today, do you know how much that company is worth?
Na leo hii, je, unajua hiyo kampuni iko na pesa kiasi gani?
$74 billion.
$74 billion.
Now I'm going to share with this part. This guy, what he did is he started giving 10%
Huyu jamaa alianza kukua kwa sababu alikuwa anatoa fungu lake la 10 kwa kikundi kimoja, kwa kingine.
to one organization, to another. Then he said, you know what? That's not just 10% is not enough.
Akasema kwamba hapana, 10% haitoshi, nataka nianze kutoa 20%.
I'm going to give 20%. And his business started growing more.
Na biashara yake ikaanza hata kunawiri zaidi.
And he said, something is happening.
Akasema kuna kitu kinatendeka,
Maybe I should give 30%.
labda yanipasa kutoa 30%.
And he started growing more.
Na akaanza pia kukua zaidi,
And then he gave 50%.
na akafika kutoa 50%,
And then he gave up to 90% of what he had.
na akapeana hadi 90%.
Now, I'm going to ask many of you here, can you live 10% off of that?
Je, nataka nimuulize mtu hapa, unaweza toa 10%?
Off what? Of that company?
Unaweza ishi kwa 10% ukitoa 90%?
Off of $74 billion?
Uko na zaidi ya bilioni 74 za Amerika.
So he gave everything.
Ye alitoa sasa vyote.
He said, you know what? You can have this world.
Alisema kwamba we unaweza kuchukua hii yote, lakini akasema nipe Yesu.
But he said, give me Jesus. He said, this world, the wealth of this world will pass away,
Akasema kwamba utajiri wa ulimwengu huu utapita,
but the kingdom of heaven will reign forever.
lakini ufalme wa mbingu unatawala milele na milele.
And there's mansions that greater, that make the mansions look like a little ranch, a little, how you say, a little house here.
Amen.
It makes the mansions of heaven make the houses here little.
Inafanya vitu vya mbinguni kufanya vya hapa chini kuwa vidogo.
And streets of gold.
Na kama barabara za mbingu ni kama barabara za dhahabu.
Now, there's two scriptures that go with this. There are two scriptures that go with this.
Kuna vifungu viwili ambavyo vinaambatana na hii.
Proverbs 22, verse 9.
Methali 22 mstari wake ni wa 9.
The generous will themselves be blessed, for they share their food with the poor.
Wakarimu wenyewe watabarikiwa, manake wanashiriki chakula chao na maskini.
Can you see that?
Umeona hiyo?
And then it says in Psalms 37,
Alafu inasema pia katika Zaburi 37 mstari wa 26.
verse 26, it said, they are always generous and lend freely.
Mstari wa 26.
Their children will be a blessing.
Wao ni wakarimu kila mara na wao hupeana kwa bure ama kwa urahisi, na watoto wao watakuwa wabarikiwa.
Now this guy, I'm not sure if he passed away, but you know this guy, his children are still prospering off what God did in his life.
Sijui kama unajua hii, lakini jamaa huyu William Colgate watoto wake wamebarikiwa na wamefanikiwa maishani.
Now there's two things that goes with a person that is, that gives to the Lord.
Kuna vitu viwili ambavyo vinaandamana na kubarikiwa:
Generosity and gratitude.
ukarimu na moyo wa shukrani.
These two things
Mambo haya mawili yanaandamana kwa pamoja.
that goes together. If you want the blessing of God, be generous.
Kama unataka baraka za Mungu, kuwa mtu mkarimu, kuwa na moyo wa shukrani.
Have gratitude. God is going to do great things through this church.
Mungu atafanya mambo makuu kanisani humu.
And there might be some of you here that can support these pastors
Na labda kuna wengine hapa ambao watawashikilia wachungaji katika kazi.
the new works. Amen?
Amen.
How many want the blessing of the Lord?
Je, kuna mtu anataka baraka za Mungu
Amen. It's going in your marriage, your finances,
katika ndoa yako, katika fedha zako,
and also it's in your health.
na pia iko katika afya yako?